Baadhi ya huduma za matibabu katika kaunti ya Trans Nzoia hazipatikani kwa kile kinasemekana ni uzembe wa madaktari. Wakati wa kuzindua wahudumu wa afya nyanjani 2,200 kulizuka madai haya kuwa madaktari huwa hawapatikani kazini.
Na tuko na madaktari wenye wameandikwa na serikali ya kaunti. Mheshimiwa Gavana, hao madaktari wenye wameandikwa na serikali ya kaunti na asubuhi umpati kazini, saa 4 umpati kazini, saa 10 umpati kazini. Tupatie nafasi kama inawezekana wafukuze.
Gavana George Natembeya akisema kuna madaktari ambao hawajafanya upasuaji kwa miaka 2 kwa sababu hawafiki kazini.
Ni wewe umekataa kusimama katikati ya mgonjwa na kifo. Mimi nimeangalia hii record and I'm very annoyed kama governor ya Trans Nzoia. Kuna madaktari surgeons, senior surgeons ambao kuanzia 2022 mpaka 2023, almost 2 years, hajawahi surgery hata moja.
Swala la mishahara na marupurupu nalo likizuka wito ukitolewa kwa serikali ya kaunti kuangazia nyongeza ili kuwapa wahudumu motisha wa kufanya kazi.
Katika sheria za nchi yetu ya Kenya, Section 46 of the Labor Relations Act inasema ya kwamba minimum wage katika kaunti ya Trans Nzoia inafaa ikuwe 14,600 shillings.
Kwa ile stipend kidogo ambayo watakuwa wanapata, wanaweza pata loan. Kwa hivyo tutaweza kufanana na wao.
Ilisemekana kuna vifaa vya kutosha vya kupima wagonjwa ambavyo havitumiki kwa kisingizio kuwa serikali ya kaunti haijavinunua.
Yuko vitu ya kupima pressure hapa, ya kupima sukari hapa, ya kupima temperature. Tuko na clinic kule nyumbani, zingine hazina hii vitu. Sasa wewe unatembea na hii mfuko haina kitu, vitu umewacha kwa hospitali ya mtu anatumia. Alafu na kusema serikali ilidanganya tu, haikutupatia chochote. Nikisikia hiyo mimi nakufuta.
Tembee pale kwa ground, mupime watu pressure, mupime watoto wetu mambo ya homa, because we all know that prevention is better than cure.
Anthony Muthiani, Undugu TV.